E bana, kama unafuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, kuna clip ambayo imetrendi sana ya harusi moja ambayo alikuwa akionekana jamaa yetu ambaye tuko naye bwana harusi ambaye alifunga ndoa hivi karibuni, namzungumzia Jack Bringer. Na Jack Bringer bana alialika baadhi ya watu mbalimbali, na moja kati ya watu ambao pia walihudhuria shughuli yake ni pamoja na moja kati ya watu maarufu, anamzungumzia Sophia Meloa. Sophia Meloa alijitokeza pale kwa ajili ya kumtunza, lakini pia clip bwana imeenda viral na imeenda mbali sana baada ya kuonekana bwana harusi akiwa ameconcentrate na kiuno cha dada yetu Sophia Meloa. Sasa tumeona tumtafute bwana harusi Jack Bringer atuambie imeleta mtafaruku kiasi gani katika ndoa yake baada ya harusi ile clip. Tunaye Jack Bringer na harusi imehudhuriwa na watu wengi sana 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 sana. Mzee wangu, inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
Uko poa?
Niko sawa kabisa.
Kwanza hongera sana kwa kuvuta jiko.
Asante sana, kila kitu kimeenda.
Okay, nimefurahi sana. Vijana sasa hivi imechachuka kuingia kwenye ndoa.
Okay, na wana support pia.
Okay.
Ndio.
Sawa. Jack Bringer, umetrend sana kwenye mitandao baada ya kuona ile clip yako ambayo pia imepostiwa na baadhi ya pages. Nimeona Bongo Trending kaipost ile clip. Nikasema nimtafute Jack Bringer aniambie vipi, kulikoni, ilikuwa kuwaje. Kwanza kabla tujaenda mbali zaidi huko kwenye hiyo clip, nimeona baadhi ya watu maarufu sana wamehudhuria harusi yako. Nimemwona Vunja Bei, nilimuona Suti Bega, I think, yeah. Pia nimemwona MC, alikuwa MC Garabi, si ndio? Tuambie kwanza ushikaji wako na hao watu ambao pia maarufu walihudhuria harusi yako.
Vunja Bei ni ndugu yangu ambaye tumetoka naye wote Iringa Omboi. Tumefanya mahangaiko mengi mpaka hapa tulipofika. Vivyo hivyo wakina Suti Bega wamekuwa washikaji zangu wa karibu. Tunashirikiana mambo ya kifamilia, mambo ya kutafuta maisha, mambo ya kupeana ushauri na kadhalika. Vivyo hivyo wakina Frank Knows walikuwepo pale, wakina brother Aristote, wote ni washikaji na tunasapotiana. Kama unajua harusi ya Aristote, si ndio tulikuwa tuko front.
Okay.
Ndio.
Sasa tunaona baadhi ya marafiki zako wengi sana ambao pia nao waliwahi kuingia kwenye ndoa. Mtu kama Suti Bega ni mshikaji wako kwa muda mrefu, najua naye alifungaga ndoa, ndoa ikaja ikafa. Hawakujifunza kwa namna moja ama nyingine kwamba bana, ndoa changamoto hizi. Na kwanza tuambie, wife ulikuwa naye muda mrefu, umemchunguza na mpaka ikafikia pale ukasema bana, huyu ndo ana deserve kuishi kwenye familia ya Jack Bringer.
Mimi mwanamke wangu nimekaa naye pika pakua miaka 6.
Wacha.
Ndio.
Miaka 6 kuja kufunga naye 2026.
Pika pakua miaka 6 tumekaa naye kwenye ndoa.
Okay. Okay.
Sio kwenye ndoa, kwenye uchumba.
Kwenye uchumba.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Kitu gani kimekuvutia sana sana kwa wife wako ukasema bana, huyu ndo wife material ambaye pia sasa hivi ndo nafasi ya kuingia kwenye ndoa?
Mtulivu, ana huruma, mcha Mungu, ananipenda.
Okay.
Yes.
Miaka 6 kwenye uchumba ukaja kufunga ndoa 2026. Hii miaka yote ulikuwa unaangalia nini kwake?
Nilikuwa namchunguza kama big brother, lazima niangalie vitu vingi. Nikaja kugundua huyu tunaenda naye sawa, na ndo Mungu akabless, nikafanya nilichokifanya.
Mpaka miaka 6 yote ulikuwa unachunguza nini?
Mwanamke anachunguzwa vitu vingi ujue. Nilikuwa nachunguza vitu vingi, tabia, malezi.
Kama
Si tunakutana ukubwani. Kwa hiyo lazima uone uvumilivu.
Okay. Kitu gani ambacho pia ulikichunguza sana sana ukaona kina kasoro ndani ya hiyo miaka yote 6 na umekirekebisha ambacho ulikuwa ukipendi kwa mke wako?
Hasira. Hasira, na nikachukua sehemu ya changamoto. Na mi pia nina hasira, kwa hiyo kila mtu kaisha mjua mwenzie, mi na hasira na yeye ana hasira. Kwa hiyo anajua huyu mzee akiwa ana hasira ni muhendo vipi, na mi nafahamu kwamba yeye akiwa ana hasira na muhendo vipi, na ndio maana tumefika hapa tulipofika.
Okay. Na kwa ndani ya hiyo miaka 6 kitu gani ambacho ungekikuta kwa mke wako kina kasoro usingemuoa?
Umalaya. Ningemkuta na tabia za kimalaya nisingemuoa.
Umalaya ni nini?
Umalaya ni kuwa na wanaume tofauti tofauti.
Wewe una uhakika kwamba hafanyi tabia hizo?
Ndio, na uhakika.
Kwa asilimia ngapi?
200%. Kwa sababu nimeshasema angekuwa ana kasoro hii nisingemuoa. Kwa hiyo ina maana ana hiyo kasoro na ndio maana nimemuoa.
Okay. Kwa hiyo Wakinga wamempitisha.
Wote wamempitisha. Wakinga oe, Wakinga yani wamefurahi.
Ni mtu wa wapi mke wako?
Mtu wa Dodoma, Msandawe, wale wanafanana kama na Wahadzabe.
Watu Wa Kondoa kitu kama hicho?
Sio Kondoa, wapo wa Farkwa Makorongo huko. Yes.
Farkwa, eh?
Yes, kabila lao sio kubwa sana, kwa hiyo ni watu ambao hawajulikani kabila lao, kabila dogo.
Si Manyara ile sio? Okay. Ana wivu, si ndio?
Wivu sasa ndo 500%. Wivu sasa pale, wivu si kiboko kabisa. Wivu pale kiboko kabisa.
Wivu umejaa.
Balaa kabisa.
Okay. Sasa tuende kwenye kitu ambacho mimi nimefanya ni ule nikutafute. Alikuja tukiachana na watu maarufu ambao pia walihudhuria ndoa yako, watu kama wakina Garabii, wakina Sutibega, wakina Vunja Bei. Sofia Meloa ulimwalika kwenye harusi yako.
Ndio ni.
Sofia Meloa ni nani yako?
Ni rafiki yangu afu kitambo kama watu wanakumbuka mimi nilisha mpaka matangazo dukani kwangu.
Urafiki wako namna gani tukiachana na matangazo?
Urafiki kama marafiki wengine. Si umeshasema walikuja wakina Vunja Bei na nimewa propose kwamba wao pia marafiki zangu, na Sophie naye pia ni rafiki yangu, afu ameshiriki 500%, ameshona nguo, amenipa mchango, na yeye ndo aliyekuwa ananisumbua kadi yangu mbona uniletei, kwa sababu mimi harusi yangu nimechelewa sana kutoa kadi, siku 3 kabla ya harusi bado kadi sijazitoa. Nguo niliyoishona ikitokea hujanipa kadi utatafuta hata birthday ya kilazima nije nivae kwenye
Na waifu wako alikuwa anajua kabisa mtu kama Sofia Meloa anakuja kwenye harusi yako?
Wife alikuwa hajui kwa sababu harusi ni ya mwanaume. Kwa hiyo mimi ndo ninajua nimemwalika nani pale. Yeye ile ilikuwa sio shughuli yake. Na ndo maana yeye wanafanyaga send off. Kwa hiyo angefanya send off anakuwa anajua wageni wote karibu wanaokuja pale, kwa sababu shughuli inakuwa ya kwake. Ila harusi inakuwa ya mwanaume, ina maana mimi naalika watu wangu pale.
Alipofika pale kwenye harusi yako, maana kwamba anakuja kuleta zawadi, waifu alikukuuliza chochote?
Hawezi kuniuliza kitu chochote kwa sababu ile ni picha tu imepigwa, ila moment zilikuwa za kufly. Sema mpiga picha sijui nani, ila ni mnyama sana na
Ni mnyama eh?
aliotea pale tu, ila kulikuwa kuna moment za kufly na wote tulimfurahia. Ila sasa sijui ilikuwaje na ile picha ikatokea.
Sawa, mpiga picha aliotea pale ambapo pia wewe unasema umepaona. Na clip imeenda mitandaoni, tumeiona, watu wamekuwa na maswali mengi sana. Oh, bwana harusi imekuwaje ameshindwa concentrate na mke wake, yuko busy na Sofia Meloa, anaangalia kiuno na nini. Kwanza tuanzie hapo kwenye wewe ulivyokuwa umeconcentrate na kumwangalia yule binti Sofia Meloa. Haijaleta mtafaruku wowote kwenye ndoa yako, labda pengine wewe wife kama ulivyosema muda sio mrefu kwamba ni mtu ambaye pia ana wivu na nini. Haijaleta mtafaruku wowote, watu wakaanza kusema oh, ilikuwa goma lake amelialika sijui na nini na nini.
Pressure ilikuwa kubwa kusemea ukweli, kwa sababu mimi mke wangu hajaizoea mitandao. Mimi nimeshtuka asubuhi ananiambia hichi nini? Nikamwambia tulia, mambo ya mitandao. Na nilivyoona mimi kwa muda ule pressure yake siwezi kuzungumza naye, nakumbuka nilimpigia simu Frank Knows.
Ukamwambia nini?
Nikamwambia Frank, pressure imekuwa kubwa, naomba zungumza na mke wangu. Nikampa simu mke wangu akazungumza. Frank Knows ndo amemshusha sukari mke wangu. Sasa yule unajua Frank Knows mnyama kabisa. Yule mzee wa busara yule Frank Knows. Akamaliza mchezo na kila kitu kimeenda poa, alimuelewesha haya mambo ambavyo waga yanakuwa. Vitu vimehappen vyenyewe, kwa hiyo calm down.
Vitu vimehappen how yani?
Anisikiliza mimi.
Jack Binga, unajua wewe ulikuwa unaangalia pale. Wewe ulikuwa unaangalia nini wakati wife wako yuko pembeni?
Mimi nimeangalia mle ndani, mimi nimemwangalia kila mtu, ila
Yani kwa sababu ulikuwa unamwangalia Sophie wakati anacheza pale.
brother asikwambie mtu, mimi ile harusi yangu nilikuwa nina furaha vibaya mno.
Nimekuona hata wakati unaingia, yeah.
Ilikuwa ni ngumu kutomfurahia mtu yoyote yule. Ilikuwa ni ngumu sana. Mimi muda wote nilikuwa nacheka pale. Kwa hiyo kila kilichotokea ilikuwa ni mipango ya Mungu, na cha kumshukuru Mungu kwenye familia yangu hakuna changamoto yoyote ambayo imetokea. Umekuja kunioji kwa sababu vitu vimeflow vyenyewe, na haikupangwa.
Uliangalia kwa bahati mbaya.
Na mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Wewe mwanaume, Sofia Meloa mashallah amejaliwa. Wewe mtoto wa kiume. Hata kama ulipita bahati mbaya sio mbaya.
Sasa hapana, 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 hapana.
Haya mambo ya zamani si kwa ubaya. Sisi unapopita sehemu tunapita kwa bahati mbaya.
Hapana, hapana. Sophie ni rafiki yangu, tunaheshimiana naye na anamheshimu wife vibaya mno. Na yeye mwenyewe pressure yake ilikuwa kubwa, alinipigia simu, oya Tusije tukaharibu huko vitu vimeflow vyenyewe. Nikamwambia mama muelewa, kaishaelewa, na wewe najua mambo yako ya mjini, wewe endelea tu na mambo yako.
Alikusukuma kwa namna yoyote kumpigia wife wako kumpigia Sophie kwamba bana mpigie simu?
Hajanisukuma, ila kwa jinsi the way ambavyo anaheshimiana pia na mke wangu na mimi ninavyoheshimiana naye, alikuwa anaogopa sana hii issue kuwa yeye kuonekana kikwazo kama kutakuwa kuna changamoto zozote zitakazotokea ndani ya familia yangu.
Okay.
Kwa hiyo naye pia alikuwa na pressure kwa sababu ni watu ambao tunaheshimiana naye sana. Ndio.
Hujapigiwa simu yoyote labda kwa ndugu zake kwa wife wako baada ya ile clip yenu kwenda mitandaoni?
Hapana, sijapigiwa. Mama mkwe mwenyewe amemshusha sukari mtoto wake, amemwambia vumilia.
Ndio mambo ya wanaume, mambo kuangalia.
Ndo mambo ya wanaume, mwanaume wako mwenyewe mfanya biashara.
Lazima wanachungulia chungulia.
Kwa hiyo yes.
Unaona mambo yanavyokuwa eh? Bwana bwana.
Sasa uzuri nimepata familia ambayo inanielewa, sio ya kwangu, sio ya mwanamke. Kwa hiyo sukari yao iko chini, wamerelax, wamefurahia. Tumemaliza harusi salama na ndio ilikuwa furaha yao. Nimewatoa kimasomaso.
Bwana.
Mimi saizi na enjoy tu kiboko kabisa.
Mtu makini. Nimependa vibe lako liloingia nalo kwenye harusi yako.
Ndio.
Ulikuwa umechangamka sana.
Ndio, ilikuwa lazima nichangamke kwa sababu ni jambo ambalo nimelipambania muda mrefu sana. Alafu sisi familia za kimaskini unakuwa huko front mwenyewe. Kwa hiyo jambo mpaka vile nimelianzisha, limekamilika, alafu salama. Ni jambo la kumshukuru Mungu, yani ni ukweli usiopingika. Ujue mlimani pazito, kuna mabingwa kibao hapa da wanaogopa kupeleka harusi mlimani. Kwa hiyo mi msakatonge tu nimeibuka huko. Afu kila kitu kimeenda proper, afu ile ile mimi ni nani?
Watu wanasema kwamba mnasia michango pale nini mazawadi kwa haraka haraka. Jack Bringer pale anasema umeondoka na milioni 500.
Mna milioni 500 nyingi nime
Si Vunja Bei katia milioni 50 kasema
Vunja Bei naye ametia hela nyingi, ila pale amna, si tuliondoka na 300.
milioni 300. Hiyo ni ya
Ya zawadi, kwa sababu pia watu wamechana sana mikeka pale. Watu wamechana sana mikeka, na ndio maana tulivyofika Element pale tumefanya vurugu sana.
Bwana bwana.
After party.
Sema Sophia leo ametisha. Yaani mtu makini kabisa yule.
Hana baya. Roja, wewe unataka usemaje? Wewe unataka usemaje? Mbona unataka uchomoe betri? Ili mradi tu.
So ni kawaida, ndo mambo ya wanaume.
Mimi nashukuru Mungu.
Sisi mambo yaishapita, si kwa vya nyuma eh.
Ya, kila kitu Simuona ndugu yangu Sutibega na
Mambo ya nyuma tuachane nayo, imeshapita. Sasa hivi uko kwenye ndoa,
na alhamdulillah, mambo mengine yaendelee.
umefuta namba za nani?
Za nani? Za Sophie?
Za ma ex wa zamani.
Max wote. Alafu pia mi msafi ujue. Sina makando kando. Si ungeona hata comment huko Instagram kwamba ukaka malaya au nini. Mimi nimenyooka.
Hivi Jack Bringer wewe unamshauri shauri hata siku moja moja ndugu yako Vunja Bei kuoa?
Wana mshauri na mwaka huu si anaoa.
Anaoa?
Anaoa mwaka huu Vunja Bei. Anaoa, sema tu yeye alitaja mwezi, hakutaja tarehe. Sasa mimi nachana mkeka labda kwa kutaja tarehe. Anaoa tarehe 25 mwezi wa 9.
Vunja Bei huyu huyu namjua mimi?
Vunja Bei anaoa tarehe 25 mwezi wa 9, ila harusi haitakuwepo Bongo. Harusi itakuwepo Bali.
Bali.
Harusi tunaenda kufanyia Bali, itakuwa family tu.
Anamuoa nani?
Hapo sasa password.
Jessica Kikumbi au?
Jessica ndo nani?
Au anamuoa?
Hamna. Hakukuoa password kwa sababu hivi vitu bado viko kwenye familia.
Aoe mbongo.
Au mbongo. Ana mzungu michezo ya Sutibega.
Kweli? Kwa hiyo hapa Bongo ameshamaliza kabisa.
Yeye ameshamaliza. Yeye ameniambia ana mzungu wake pale fresh, na nilimuona.
Mzungu alikuwepo?
Nilimuona kama wiki moja iliyopita.
Yaani Vunja Bei huko ameacha watoto wote wazuri Bongo aenda kuwa mzungu kule.
Ameoa mzungu na ndio ameenda kula naye birthday Dubai. Saizi wako Dubai. Na mimi nimefurahi na namwombea kila la heri.
Bana msali. Na Frank Knows naye anaoa lini?
Frenki mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Unajua pale si tulitaja mwezi bila tarehe. Frenki tarehe 9 mwezi wa 10.
Basi hiyo ya Frank basi tutuambie anamuona nani?
Hiyo Frenki sasa yule si ndo Loki wa mwisho kabisa.
Bingwa kabisa.
Yule kiboko kabisa. Frank Knows mkubwa wa kazi.
Bana, shukrani sana Jack B.
Asante sana. Mimi nimefurahi Roger, sijakuwa na muda.
Mimi mwenyewe nimefurahi.
Unafanya mazoezi, umepungua vizuri mzee wangu.
Nafanya.